Juu leo chair lady ako hapa. Nimeandika kila kitu hapa. Mahitaji yenu yote iko hapa. Hata mambo ya nomination isirudi kwenda kufanyiwa na Nairobi, ifanyiwe Narok. Ama aje? Ifanyiwe wapi? Na ichukuliwe ule mama wa Muna. Muna ni nini? Ule amekatwa masikio. Ndio tuone kabisa ya kuwa hata ODM inajali wale wamama wa mashinani. Yangu ni hayo tu. Alafu ingine ninataka kusema kuhusu hii kiti ya by election iko hapa Narok. Na kuomba cha lady wetu Wanga, hii kiti tunachukua. Wacha propaganda, wacha ni propaganda ya Nairobi ati hii kiti si strong Narok. Nani amesema sio strong? Hebu inueni mikono. Inueni mikono. Broad based ni Nairobi, hakuna Narok. Ama aje? Iko Narok. Inaishia pale Mai Mahiu, pale kwa kona. Lakini hapa Narok tunachukua hii kiti ya Pere mchana. Sisi hatununuluki. Ama aje? Kila kitu kwa hapa yenye Madam Wanga ataona. Ingine juu chairman nipatie tu niseme kitu moja ya wamama. Tunasherehekea miaka 20. Na miaka 20 nafikiria sisi wenzetu ndio tuko wakati ndi mama alitushika tukiwa wadogo. Na kuomba madam, wakati unaenda kupeana zawadi, na kuomba pia upatie wamama wa Narok zawadi nafasi hata watatu. Na kuomba kabisa. Na kwa sababu wanaume wameongea wengi sana hapa, mimi nakuomba tu unipatie mama mmoja tu mwenye alifanya mambo ya election mpaka mimi na Asisho nikiwa hapa nimechaguliwa. Hakuwa na ufisadi yoyote, nimechaguliwa na mlolongo ile ya KANU. Na kuomba mama yangu Helen Katanyi kuja. Asanteni sana. Na mwache kuwa wapole. Asanteni.
Na sawa, Madam Chair, kuja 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 tu. Ou amu nanu naa ilo agira adumu neeku sawa kitudumua sininye.
ODM. ODM. Mimi ukiniona hapa, mimi ndio mama mkongwe wa ODM. Niliingia ODM kina Junet walikuwa watoto wa shule. Niliingia ODM Madamu Wanga akiwa na uniform. Au nasema uongo? Hata Ledama alikuwa na Rock High, mimi nikiwa ODM na kina Mzee Mama. Na sisi hatukujua hongo, hatukujua mapendekezo. Tulienda ndio tumewafanya muwe hapa kama ODM leo. Mimi niliporetire kutoka Nairobi nilikuwa commissioner ya election. Na mimi nataka Junet na Madam Wanga mkamwambie mzee, ninashukuru sana kwa sababu hakunisahau. Niko nyumbani na alisema, nilipigia simu akaniambia, mama, nataka usimamie Narok uwe chairperson wa election committee. Simpige makofi. Kwa sababu wa leo mumesahau watoto. Nina wasichana wangu hapa nimelea. Wasichana wanakaa hapa, tunaendaga election, wasimame. Wasichana wangu wasimame waone nimezaa. Sitembei peke yangu, kuna wamama wanatengea pesa, pesa. Madam Wanga, wewe unanijua kushinda kila mtu. Umekuja mpaka kwangu Nairobi mkiwa na Catherine. Nimekulea. Unaona hawa wamama ndio wanatumika siku ya election. Na ninataka Ledama aniangalie macho. You are my son also. Na wacha kutuachanisha hivyo. Mnakula vinono na wale mnatuacha. Mnakula vinono siku ikifika ya kura, na saa hii mnataka mobilization, mnatutafuta. Na mkikula kwa nini hatutafuti? Hawa watoto wanaingiaga lori, bwana Junet. Lori barembo kama hawa. Wakisema ODM, ODM, ODM. Ikifika siku ya nomination, huwezi kuona hawa watoto kwa list. Wale mliwa nominate, kwa nini hawako hapa leo? Where are they?
Nimefanya wako wapi? Iwe ni vijana, iwe ni wasichana. Ni huyo tu, huyu chairman. Nilifanya election nikakaa siku mbili nimelala na hapa Narok. I don't belong here. Niliishiwa na pesa, huyu ndiye alinipa petroli ya kurudi. Is that the way we are going to work? Hivyo ndio tutafanya. Mimi nataka niwaambie hii broad base. Watu Narok hakuna mtu hata anapewa kitu. Junet, wewe ndio karibu na baba. Ninakutuma na mimi unajua naongeaga na baba. Umwambie Helen amesema wamama wa Narok wanalia. Hawajatambulika. Na wewe Madam Wanga, tafadhali tuweke kwa notebook yako. Utuweke hapo. Ukiwa na kitu ita watu, andika mami yangu, najua ninakupenda. Na tumetoana na wewe mbali. Tashoye, hapana. Hapana kunishika. Hapana. Madam Wanga, mimi nikiwa hapa kama mama yako, uniambie Helen, leta wanawake 20. Iko functions. Watoke huko mashinani waone taa na hao wajue ODM iko. Hata walale kesho mahali pazuri wakuone, because hapa tuna nani? Kuna mama tunategemea hapa? Kuna mtu tutategemea? Wacha nije kwa Ledama. Wewe Ledama, mtoto wangu nimekuzaa. Wacha kiburi. Wacha walking in style. We are your mothers, they are your sisters, we are your people. Mimi nikiona Wanga, msiseme na msifu hebu ni mama. Akitembea kule Homa Bay, anafuatwa na wamama na wanaume wake. Si ni raha? Wewe unakuaga wapi? Come back home. Come back home. Usifuatane na kina Junet. Junet ametengeneza kwako Migori kuko sawa. Hata Mwira Osotsi huyu, sorry, ndakutambua. Wewe ukiwa kwako unajua watu wako. Tumefanya election, ulikuwa wapi? Even to give us guidance. Uniambie ma'am, una election. What are your challenges? Lazima tupigie baba simu. Lazima tupigie ODM na unakula mshahara wa ODM. Come back home. Nimesema asante Mungu. Na huyu chairman mumuangalie. Come back home. Hapana huko, huwezi kuwa mrembo huko na nyumbani kuna vitu panya inakula. Come back home. Thank you.
Thank you, thank you. Hebu mpigeni makofi kabisa. Ndio shakinga iko lei. Haya, haya, haya. Ole, asanti sana. Basi nataka kuomba kwa heshima. Haina omonu na nkanyit. Ngoja sasa. Haya. Mheshimiwa Gladys Wanga. Haya. Ngoja sasa. Mheshimiwa Gladys Wanga, viongozi ambayo wako hapa kina Junet. Hawa viongozi delegate wako hapa. Naomba tusikie kidogo. Hawa viongozi ambayo wako hapa, wale ambayo wamesimama hapa ni delegates ya county. Madam Chair, tulichaguliwa mchana na tukapiga mlolongo mchana peupe, wanaume wakaangushwa. Yule kiongozi ambaye tumekuwa na yeye Narok County peke yake ni nominated MCA Lenguya peke yake. Hata ndio huyu, ni yeye tu ndiye alikuwa anatuma mafuta. Alikuwa anatuma mafuta. Yeye tu ndiye alikuwa anafanya na ndiye alikuwa anatusaidia. Nataka kuomba hivi. Delegates kidogo. Delegates. Amali peka nkanyit. Mere ndo kina borkishu na langanganyit. Lenguya ametusaidia mafuta, ametusaidia mikutano ambayo tulikuwa tunapiga na kina Naasisho, na akafanya ukweli wote. Mheshimiwa Madam Chair, leo tunasema na Junet asikie. Katiba ya ODM inatambua delegates wa county mpaka polling station. Leo hakuna kitu itafanyika Nairobi bila kuuliza chairman wa county, kwa sababu mimi sio bandika ya mkate. Mimi nataka leo wale watu ambao wako kwa ground wapewe haki yao. Naomba Junet, naomba Madam Gladys Wanga, umeleta mwangaza ndani ya ODM. Na tumefinywa na ofisi huko juu.
Kuna mabrokers ambayo ikifika nafasi ya nominated, kwanza wanaweka list ya kwanza, ya pili, the third list, wanakuja wanasema tufanye mambo ya mwanaume hapa, msichana hapa. Kumbe yeye anachukua position 1, mwanaume zebra, wanafanya zebra. Hiyo ukora enda maliza Gladys Wanga. Ratia yuko hapa, Nasisho yuko hapa, ndio huyu Miriam. Hawa watu walifungwa kwa sababu ya ODM siku ingine. Panado wapi kijana hii Panado? Ndio huyu. Siku ile tulikuwa tunatoa Kivuitu, huyu kijana alikuwa tu mdogo. Lakini yeye tunamwambia toka Nairobi, rudi mashinani Narok County. Hakuna kazi yako huko Nairobi. Kuja kuwa youth leader hapa county, pana huko Nairobi. Naomba Madam Chair, ofisi yetu iko hapa. Na tuko na deni ya ofisi na tunakuomba tukilie hiyo kitu ofisi yetu iendelee vizuri. Maana tulikuwa tumefinywa na hii serikali nyingine ilikuwa imekuja, sasa imekuja broad government. Tusaidie mambo itembee mzuri. Naomba ya mwisho, Madam Chair, Emurua Dikirr constituency. Ngoja tu, Emurua Dikirr constituency. Pengine watu wanadanganyana ya kwamba hawayuko. Na kuomba usimame tu. Ende rata basali. Kachoreta nare nkanyit. Emitoki aaku chairman yako kunyo. Nataka ongee tu kwa ufupi, ndio Emurua Dikirr aonekane wako na ni kwa ufupi tafadhali.
Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa Seneta wangu Ledama Olekina, Mheshimiwa Osotsi, nashukuru sana mmefika leo hapa. Mimi naitwa Sang Nicholas kutoka Emurua Dikirr. Ujumbe wa kwanza ambao niko nao, the first and very important. Madam Gladys Wanga, I want you to personally tell Honorable Raila Amolo Odinga, I deeply appreciate as a Kenyan what he did after the Gen Z protest. He saved our country. Kwa mara ya kwanza nilienda chini na nikamwambia Mungu asante kwa baba, because our country, nchi yetu ilikuwa inaenda babaya. Baba realized that Kenya has to be the first. Number two, Narok County ni county ambayo iko on a global stage, global map, because of the seventh wonder of the world inaitwa the Masai Mara Wildebeest Migration. Round hii tunataka ODM kuwe na immigration kutoka hizi chama zingine waingie ODM because ODM is a home for everyone. Third, I am very disappointed as a member of this party because in the last election, Mheshimiwa Junet, I took the pain of getting some agents for Baba in Emurua Dikirr. But at the end of the day, even the chief agent wa Baba, walimtoa Bomet. We didn't even know him. He did nothing. But what I did, I was acting for Mheshimiwa. These issues once and for all. Finally, Madam Gladys, I love ODM, and allow me say this. This coming election might be a defining election for Baba. I remember one statement that he said, that I have seen the promised land. I may not be there with you, but for sure you'll be there. But I want you, Madam Gladys Wanga, to tell Baba, we want him to be in the promised land. This coming election, he must stand firm and stand for some of us who are really oppressed in this country. We live in a regime that is unpredictable, that is ruthless, that is insensitive. I don't know what kind of term I'm going to use, but ODM is our home, ODM is our refuge. Please stand for us. Thank you so much. Wamasai wa Narok, tumeshukuru kama Wakalenjin wa Narok. Mulitupenda, mumetupatia wanawake, mumetupatia shamba, mmetupatia ng'ombe. Ashe.
Haya, tumpigie makofi kabisa. Haya, naomba kwa heshima sasa. Unajua hapo Emurua Dikirr tulipata 10,000 votes ya Raila. Tulipata 10,000 votes huko Emurua Dikirr. Naomba kwa heshima, Mheshimiwa Gladys Wanga, ulisema delegate wafanye kazi na tukasema tutafanya kazi. Hawa delegate ni wapya na wamechaguliwa na wameanza kazi. Madam Chair, Siku ile wewe uliingia kuwa Madam Chair wa chama, ulipitisha sheria ukiwa pamoja na kina Junet na wale wengine, ukasema nomination ya MCA ikiwa itaenda county itakuwa inapitia chairman wa delegate ndiye ataangalia list iforwardiwe kwako. Hivyo ndio ulisema na hivyo ndio tulipitisha kwa ile mkutano. Narudia tena mbele yenu delegate, Madam Chair Gladys Wanga alipochukua usukani kuwa chair wa chama, walipitisha wakasema list ile ambayo tutafuata ni ya kutoka kwa delegates ya county ambayo imesainiwa na chairman wa county. Delegate, tunapiga makofi kwa hiyo. Basi hiyo ni demokrasia. Madam Chair, nakuomba leo sisi tuko na kiongozi wetu ambaye ni wa Narok Town Ward kwa hii by election. Nataka nikuombe, mimi nikiwa mwenyekiti wa chama cha ODM Narok County, nataka nikupatie huyo kijana ndio watu wasikuambie kuna ghost. Iko kijana anaitwa Felix Pere, kuja hapa mbele ya wananchi wote. Fred Pere, kuja. Kuja. Wekea sisi ile wimbo yetu ya kawaida. Kabla utakwenda tu kwa mheshimiwa. Yeye ndiye anajua maneno yako vile itakuwa hapo mbele. Madam Chair, ndio huyu Pere. Na kuomba nikupatie rasmi ya kwamba Narok County tumekupatia kijana huyu Felix, maneno ingine tutaongea baadaye. Na kuomba tu nilete Pere kwako kwa heshima. Sijaficha yeye chini ya kitanda, nimelete kwako Madam Chair. Basi. Basi asante sana. Sasa naomba Pere uketi tu, utapata nafasi yako baadaye. Sasa nimeshapatiana Pere. Iko mtu anasema Pere amepitishwa kona? Madam Chair nimempatia. Yeye ndiye atapeana ripoti yote kuhusu yeye na Junet, Senator Ledama ameona, Osotsi ameona. Sasa naomba kwa heshima yetu yote, kwa sababu bado hao viongozi wanaenda mahali ingine, naomba Senator Ledama akaribishwe kwa makofi. Tumkaribishe kwa makofi. Mimi najua hata senator mkichapa mnapenda Mimi najua hiyo.
Asante. Basi hebu tusalimiane. Habari ya ODM, si tuko sawa na tuko tayari. Leo hii Mheshimiwa Gladys Wanga, Governor Homa Bay, Mheshimiwa Osotsi ambaye ni Deputy Party Leader na Mheshimiwa Junet ambaye ni Minority Leader. Leo hii mimi nimeona jambo katika ODM ambaye sijaiona, na namshukuru Chairman Kazaroho kwa sababu kweli ile mambo yote ambayo imezungumzwa ni mambo ya ukweli. Hiyo yote ni maneno ya ukweli. Mimi sijawahi kuona organization mzuri ya ODM kama hii. Na mimi kwanza kabisa nawatolea kofia kwa sababu ya kufanya nini? Kuwa organized. Asante sana. Ya pili, mama yangu Katange, ukinipiga mimi ni mtoto wako. Hata ukichukua njaragaga, mimi nasema tu pole kwa ile ambayo imefanyika. Sasa ni kuanza. Na unajua hii inaonyesha ya kwamba chair lady ambaye mimi nakushukuru sana, Gladys Wanga, ako very organized. This is an opportunity now for us as a party to be organized. This is an opportunity for us tuingie katika grassroots na tuwe organized. Ndio kweli kuna mambo mingi ambaye dada yangu amezungumza, lakini ile yote ilikuwa inatoka kwa sababu ya disorganization. Lazima unajua, ukipoint finger hivi ukumbuke zile ine zinakuangalia nyuma. Wewe jukumu lako ni nini? Umefanya nini ndio uweze kufanya nini? Kuwa na hiyo disorganization. Mahali tuko sasa ni mahali ambayo tunatakiwa tuende mbele. Tunasherehekea miaka 20. Ukisherehekea miaka 20, kuna zile vitu ambayo ulifanya vibaya na kule vitu ambayo ulifanya vizuri. Na sasa unatakiwa ufanye nini? Tuende mbele. Lakini nawashukuru sana kwa sababu ya hii organization. Na kuanzia leo mimi mama nimekubali kenye umesema, tutasaidiana. Tutasaidiana. Ninataka kuzungumza zaidi lakini masaa ndio inaenda. Mimi nataka nimwamshe Mheshimiwa Osotsi ambaye ni deputy party leader. Hapa tuzungumze maneno ya chama.
Tuangalie maneno ya chama. Nimesikia Mheshimiwa Kazaroho akisema ofisi haijalipwa. Kazaroho, wewe unatakiwa uchukue simu upigie Oduor Ong'wen. Kwa sababu hiyo inatakiwa ilipwe na nini? Na chama. Ama namna gani? Ndio ifanye nini? Ilipe hapo. Sasa hiyo shida ndio lazima tutatua. Ama namna gani? Na wacha okay. Oh, okay, nimesahau. Najua iko hierarchy. Na ndio tulikuwa tunazungumza. Hapa tunaongea maneno ya chama. So Junet, wacha niongea dakika moja ndio ukiongea tuharakishe. Let me repeat it again. Hii organization ni mwanzo. Leo Junet ameniambia siasa imeanza na hairudi nyuma. Venye tumeanza siasa hivi, lazima pia si tujiangalie. Ni nini nafanyanga saa zingine tunawachwa nyuma. Nini nafanya saa zingine ni Olom ndio moja. Okay? Saa zingine ni Ormena ndio ya pili. Ama namna gani? Mo Ormena ndio sabuk? Pamade na nikimen emaitodol ajo mira Enkai ai. Ama namna gani? Neeku ore naa taata, na nataka kuongea bado na Kiswahili juu najua kuna watu ambaye hawasikii Kimasai. Sasa tuanze mwenendo ya kuhakikisha ya kwamba tumepenetrate ndani kabisa ya Narok County yote, tukashika ODM vizuri. Ile mashida yote tulikuwa naye tuzike, tusameane, tuweze kwenda mbele. Unajua tumeshikana kama broad base sasa. Hii broad base, wacha niwaambie, saa zingine imefika na nitakueleza kwa nini imefika. Kama si broad base hatungekuwa na airport hapa Narok, na airport itamalizika in 9 months time. Nataka mjue hivyo. Kama si broad base, hii maneno ya hii reli haingepita hapa Narok na inakuja kumalizika. Hizo vitu ndio zinakuja kutu benefit. Nataka tutofautishe vitu mbili. Tutofautishe vitu ya nyumba yetu ya ODM. Ile mashida tuko naye na vitu ambaye inazingatia Kenya nzima. Unasikia? Saa hizi tuko mahali mzuri kwa sababu ya ile role wewe umeplay kama nini? Kama delegate wa ODM. Wacha niwaambie kitu ambaye hamjui na ni vizuri leo nimepata nafasi niwaambie. Kwa hiyo miaka 3, karibu mwaka moja mzima mimi naendanga tu hospitali kwa sababu ya ugonjwa ambaye nilipata nikipigwa nikipigania ODM. Na siongeangi sana. Siongeangi sana, lakini bado nasimama kinini kidete. Sasa hii ni mwendo ambaye tumeona vizuri, organization mzuri. Sasa the next meeting itakuwa kwangu, mimi ndio nitagharamia. Ndio tuweze kujadiliana, tuseme sasa tunaingia hivi, tunaingia hivi, tunaingia hivi. Saa hizi nyinyi delegates ni wapya. Na ketejo ya oledukuya metumoto nagol barata. Ama namna gani? Sasa ni kutoka hapa tutaingia aje tuhakikishe Kilgoris yote tumeseal. Tutaingia aje tuhakikishe Narok South yote tumeseal. Tutaingia aje tuhakikishe Narok North. Tusidanganyane. Iko kaswende kadogo kanaendelea endelea, si iko? Na sasa kama hiyo haiwezi kuja tukitoa kiburi, mpaka tukae polepole tujiulize tunafanya namna gani. Mambo ya ODM sasa iko mrama, tutashikana vizuri twende mbele. Mambo ya organization sasa tuko mahali sasa, sisi vijana wadogo wadogo tumefika mahali ambaye tutashikana ndio tuoneshe ile kitu mbaya na ile kitu mzuri, ama namna gani? Lakini lazima unaji we utafika wapi? Mimi sitaki kuongea mingi, lakini leo nasema congratulations. Asanteni venye mmeshikana hivi, tushikane tuende mbele. Gladys Wanga ametuonesha njia, sasa nifanye nini? Tufuate, ama namna gani? Wacha nimwamshe Mheshimiwa Junet aweze kuja kuongelesha kidogo, alafu niinue ingine. Mheshimiwa Junet, karibu.
Haya, asante sana Senator. ODM. Nikisema ODM unasema tuko tayari. ODM. ODM. Asanteni sana watu wa Narok. Kwanza Deputy Party Leader wetu Mheshimiwa Osotsi, Chair wa chama chetu Madam Gladys, Governor Gladys Wanga, Chairman Kasaroho, Mama Katangi na wengine wageni wote na delegates wote, hamjambo. Hamjambo tena. Mimi nimekuja hapa leo pamoja na viongozi wetu wa chama kuja kukutana na delegates wetu na members wetu wa chama. Na unajua ni muhimu sana Kukutana kwa sababu hakuna chama cha ODM, hakuna chama ya ODM bila Narok County. Tusidanganyane. Ukisikia Narok hakuna ODM, ODM imekufa. Because mimi ndio najua roho ya baba. Hakuna mtu anajua kushinda mimi, labda bibi yake na watoto yake, lakini mimi pia iko hapo ndani. Hakuna chama ya ODM bila Narok County. Na tumelelewa katika ODM, tumekuwa katika ODM tukijua ya kwamba kazi yetu ndio ODM, kazi yetu ndio kutetea haki ya Wamasai, kazi yetu ndio kutetea mashamba ya Wamasai, kazi yetu ndio kutetea Maa community. Hiyo ndio ODM. Kabla sijasema mengi, kuna MCA wetu hapa Lungu ya wacha kuja salimie hii dakika moja tu, atoe salamu.
Asante sana Minority Leader, Deputy Party Leader, jue ndio mdosi hapo kwa chama tuko nayo, Chair Lady wetu Her Excellency Gladys Wanga, Senator rafiki yangu Ledama na delegates wote, hamjambo. ODM, ODM, mko tayari kwenda Mombasa? Kwanza Chair Lady, wito wangu ya kwanza, umesikia wamama mambo yenye umeongea, na mimi ninakuomba sana, at least tupate hata wamama 10 wale wa masikio. Ulisikia wakisema masikio ni wale wameraruliwa masikio, wataenda Mombasa pia waende washerekee kule. Ana imbaba ina yeah, imbaba ni huo Mombasa. Mambo yameongelewa hapa ni mingi sana. Ninaelewa challenges tuko naye ya ODM hapa Narok, lakini mama wetu Katangi amemaliza na Ledama pia ameconfirm kwamba atashikilia mali, atakuja kwa laini mali yenye aliteleza. Though mimi niko na imani kubwa sana na Ledama. Siku ile tukiwa mazishi kwa Kudate, niliongea hayo maneno ya Katangi, lakini haikufurahisha watu wengi. Kuna haja kubwa ya sisi kuongea na kutembea pamoja. Ni makosa sasa tunasimama hapa, wakubwa wa chama wako hapa, lakini wenzangu MCS wako hapa. Apology moja tu tuko naye ni colleague wetu mmoja ako hospitali ambaye ni Christine. Ukiniuliza mahali wenzangu wako, hiyo sitakujibu. Lakini juu ya wakati, mimi ninaomba vijana, young people in ODM, please fight for your space. Hiyo tu ndio mimi request ninawaambia. Hakuna mtu atawashika mkono. Hata mimi kitambo nimepita pita tu hapa Narok nikaenda mpaka Nairobi, hakuna mtu alinipeleka kwa Raila, nilijipeleka. Hapo ndio mimi ninawaambia fight for your space. ODM is a very democratic party. Inasikiza sauti ya kila mtu. Juu ya wakati leader, wacha nimalizie hapo.
Asante, asante, asante mheshimiwa.
Asante sana.
Jambo la pili, kabla sijasema mengi, unajua chama chetu cha ODM kuna uchaguzi inaendelea katika hii nchi saa hii, by elections. Vyama ni vingi, chama ni moja, si namna hiyo? Vyama ni lakini chama ni na chama ni ODM. Tuko katika serikali ya broad based, lakini hakuna chama inaitwa broad based. Chama ni ODM, chama ni UDA na kadhalika, lakini kwa serikali ni broad based, na kila chama na watu wake. Kila chama iko na haki ya kukua na candidate wake katika uchaguzi. Kuna sehemu tumeelewana kama broad based kwa mambo ya constituencies. Tumeelewana ya kwamba constituency ya Kasipul huko Nyanza, Ugunja na Magarini huko Pwani, ODM ndio wataweka candidate ya mbunge. Huko Malava, Kakamega, Mbeere na Banisa, UDA ndio wataweka candidate katika hizo constituency kwa njia ya broad based. Lakini hapa chini kwa county hakuna maelewano. Sisi iko na candidate yetu unaitwa Felix Pere. Wapi Felix? Kuja hapa. Felix, kuja uzungumze na watu wananchi hapa. Na ubahatishe, Mungu atakusaidia.
Na sisi, mimi nitakuja kukampenia yeye pamoja na Ledama. Tutakuja kukampenia yeye. Next week.
Aha. Aya, aha. Aya, aha. Aya, aha.
Ibirishodo sana sana.
Aya, aha.
Ekeyele jensi.
Aya, aha.
Niking'idare kisaruni.
Aya, aha.
Rebiengura nenkijepe.
Aya, aha.
Enkiri
Aya, aha.
Ejore nashomo lamayian.
Aya, aha.
Etabawua enkata nena.
Aya, aha.
Tamayianaki yiok orinka.
Aya, aha.
Tejo sere tung'unyana.
Aya, aha. Asante sana, asante sana. Yeah. Aha. Karibu sana.
Kila mtu na nyanya yake.
Endelea. Sema kitu maliza nipatie.
ODM. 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 Asante sana. Kwa majina kamili ni Alfred Pere, sio Felix. Yeah, ni Alfred Pere. Nachukua hii nafasi kukaribisha wageni wetu kutoka ofisi kuu ya Nairobi wakiongozwa na Chair Gladys Wanga, seneta wetu Ledama, Junet Mohamed hapa, Osotsi, chairman wa county na wengine, pamoja na delegates na pia wananchi wetu wa Narok ambayo ni die hard wa ODM. Hamjamboni nyote. Enda soba. Enda soba. Nachukua hii nafasi sana, nachukua hii nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikishia wageni wetu. Nashukuru pia hii nafasi ambayo tumepata ya leo hapa. Nashukuru pia wananchi pamoja na delegates ambayo wamefika hapa. Tuko hapa kwa ajili ya party ya ODM. Mmesikia propaganda mingi ambayo inaenea hii town wakisema kwamba venye tulienda broad based government ODM imeisha sasa ni na haijaisha. Hiyo ni propaganda. Kwenda kwa broad based government tulienda ili kuokoa Kenya, haikuwa na anything else ati sasa ODM iteremuke ati UDA ipande. Hakuna, na hakuna hiyo maongeo, na hakuna kitu kama eti sasa viti zinawaniwa na watu ya UDA, hakuna mtu ya ODM. Watu ya ODM tuko hapa na tuko na haki. Hii kiti ilikuwa ya ODM na mi nataka tupiganie hii kiti irudi kwa ODM. Na nataka tu niongee na chair na kuambia jitokeze kabisa pamoja na timu yetu yote ya ODM pamoja na senator, muingie hapa Narok, ikiwezekana baba akuje agurumi hapa town aeleze wananchi ya Narok tuko gangari. So sina mengi, nashukuru sana, tutaendelea pamoja.
Si ametosha? Sasa huyu ndio mtu yetu ya ODM, si namna hiyo? Huyu ndio candidate yetu ya ODM, si namna hiyo? Si yeye ndio tunasimama na yeye? Tutakuja hapa kukampeni, tutatembea na yeye mlango kwa mlango, dirisha kwa dirisha, nyumba kwa nyumba, tuhakikishe ya kwamba Peres amekuwa mheshimiwa wa hiyo ward, si namna hiyo? Sio maneno tumemaliza? Iko mtu iko na pingamizi? Iko upingamizi? Haya, hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Jambo la pili, mimi nataka kushukuru nyinyi.
Mimi nataka kushukuru nyinyi sana. Unajua watu wa Narok ni watu wa kusema. Watu wa Narok tukifutana hakuna pale tutafika. Lazima muwe watu wa kusema ukweli. Sisi kiongozi wetu pia ya chama chetu katika Narok County ambaye tunategemea, ambaye anatusaidia, ambaye tunashauriana na yeye saa hii, ambaye nyinyi mwenyewe mmechagua ni Senator Ledama Olekina. Ni namna hiyo. Sasa tunarekebishana. Hata mimi nikienda Migori kuna vitu naambiwa namna hii. Oh, umepotea. Oh, unatembea tu na baba huko juu, kule hapa chini. Sasa hiyo ni kawaida ya kurekebishana. Si namna hiyo. Lakini kiongozi ambaye ODM inategemea leo katika kaunti ya Narok, ambaye amesimama imara na ni mtu wa kuongea ukweli, yes yake ni yes, no yake ni no, ni Ledama Olekina. Jipigie makofi sana. Mungu abariki yeye, aendelee kukaa Mama Katani, endelea kunyonya kijana wako. Huyu siku moja atakuwa rais ya Kenya bila ya Dr. Anaendelea. Vile mimi naona. Atakuwa president wakati mmoja. Ni mtu ya nguvu sana. Ya pili, wamama ndio nguzo yetu kubwa sana hapa Narok. Na tuko na sherehe huko Mombasa. Lazima wamama wafike huko, wamama wa ODM ambaye wako hapa. Sasa kuna delegates ambaye wanatoka hapa Narok. Sijui kama chairman umepata taarifa. Lakini juu ya zaidi ya hiyo, Mama Katangi na komiti yake, nataka chama isponsor wamama 50 kwenda Narok. Ya Narok peke yake. Na hakuna pahali imefanyika Kenya kama hiyo. Nataka muvae namna hii, tukutane Mombasa. Chama itatoa gharama yote, itatoa matembezi yote, pale ya nyinyi kulala, pale ya nyinyi kukula, pale ya nyinyi kila kitu, chama itatoa. Wamama 50 ya Masai kutoka hapa Narok. Ledama, umesikia maneno? Ledama, umesikia? Kwa sababu wamama ndio nguvu yetu hapa. Chair, nimetangaza hiyo na deputy party leader kama mwenyekiti ambaye anasimamia sherehe hiyo. Si namna hiyo? Kwa ruhusa yenu. Si nilichaguliwa committee chairman ya hiyo kitu. Sasa mimi nimeongea kama committee chairman ya hiyo, wale wanatengeneza hiyo sherehe, wamama 50 watatoka hapa Narok County wafike Mombasa. Tena hawa ndio watasindikiza baba kuingia kwa stage. Hawa ndio wanatembea na baba. Baba anatembea na hao mama kuingia kwa stage. Mimi sitaki mambo ya wanaume kama mimi, wakae kando. Wamekula ya kutosha. Wachana naye. Kwa kumalizia sasa, vile mnajua tuko katika sherehe ya miaka 20. Vyama vingi hapa Kenya hawajafika miaka 20. Wengine wako na miaka 1, mwaka 2, mwaka 3, mwaka 4 wanakufa. Wanazikwa, wanasahaulika. Lakini ODM imesimama miaka 20. Na hiyo yote imefanyika kwa sababu ya uongozi bora wa Baba Raila Amolo Odinga. Amesimama imara, simama chama chetu. Na tuko saa hii, unajua ODM ni chama ya kujipanga. Na ni chama ambayo iko na maono ndefu. Saa hii tuko katika broad based. Na tutaendelea namna hiyo. Na tumeingia kwa broad based kwa sababu vile Ledama amesema hatukutaka nchi yetu ipotee. Kwa sababu kama nchi ingepotea leo hatungekuwa hapa, kila mtu angekuwa anajificha kwake. So tuko katika hiyo hali ya broad based, na mimi nahakikishia nyinyi kitu moja leo. Chama ya ODM haitakuwa chama ya opposition tena hapa Kenya. Chama ya ODM ndio itatengeneza serikali ya 2027 ama itakuwa kwa coalition ambayo inatengeneza hiyo serikali. Tumehangaika ya kutosha. Tumehangaika ya kutosha.
Itaendelea kutoka hapo mpaka huko ndani, si namna hiyo? Kwa hiyo machache, asanteni sana, Mungu awabariki, tukae kwa amani. Sasa nataka kualika chairperson wetu wa chama, Madam Gladys Wanga. Chama inaongozwa na mama. Mama, karibu sana.
Wamama wakuje hapa tu kwa sababu hao ndio watatembea. Ninaalika nyinyi wamama mkuje hapa tuwaone. Kujeni tu. Kujeni, kujeni, kujeni tu. Ashele.
Haya, naomba delegates wakae chini kidogo, kaeni tafadhali. Haya, wale wanachukua picha. Haya, na delegate asitoke hapa, Madam Chair akishamaliza. Delegate wote, kama yeye ni delegate, kaa kwa kiti. Haya.
Asante sana. Thank you very much. Asante sana watu wetu wa Narok. Enda soma pokin. Messi Yesu. Muko salama? ODM. Sijasikia bado na baba hajasikia na anaangalia kutoka Nairobi. Anataka aone kama kweli ngome yake ni hapa Narok. ODM! ODM! Na sasa kwa sababu tunaadhimisha miaka 20 na tunaenda Mombasa, nikisema Chungwa Nation, mnasema tukutane Mombasa. Chungwa Nation! Chungwa Nation! Na mimi nimefurahi sana kwa sababu chairman wa celebration amesema kina mama watakuwa wengi zaidi kwa kukutana huko Mombasa. Na mimi nasema Mheshimiwa Chairman, asante sana kwa kuleta wamama 50 kutoka Narok waende pale. Sasa on 9th au wamama wote lazima wakuwe pale kwa SGR. Waanze kutembea na reli wakienda Mombasa kusindikisha baba. Na pia Mheshimiwa Lenguia amesema wamama wakienda kule yeye atawapatia 50,000 waende kukula nayo lunch huko kwa beach. Sema ni ukweli, nisiseme uongo. Asante sana, hivyo ndio amesema. Kwa deputy party leader wetu Senator Osotsi, huyo ni deputy party leader. Na nataka muelewe hierarchy ya chama. Kuna baba ambaye ni party leader, alafu tuko na deputy party leaders watatu. Mmoja anaitwa Simba Arati, alitu host huko Kisii. Mliona vile ilikuwa kubwa, si ndio?
Mwingine ni Abdul Samad Sharif Nasir ambaye ndiye atatuhost huko Mombasa, governor wa Mombasa. Alafu watatu ni huyu Senator Godfrey Osotsi, ni senator wa Vihiga. Alafu kutoka kwa deputy party leaders ndio anakuja chairperson wa party ambaye ni mimi Gladys Wanga, governor wa Homa Bay. Hiyo ndio hierarchy ya chama. Senator Ledama Olekina sasa ni uongozi katika bunge ambaye minority leader ni Junet Mohamed. Yeye ni kiongozi huko katika bunge. Alafu senator ni kiongozi katika senate. Si hiyo imepangika vizuri? Si chama inatoka Todonyang huko Turkana mpaka hapa Kajiado na Narok ikienda Nyatike Wuotho Rumo. Hiyo ndio chama cha ODM, chama cha kitaifa. Na kiongozi wetu anaitwa Baba Raila Amolo Odinga. Baba akisema left tunaenda wapi? Akisema right tunaenda wapi? Akisema fire tunafanya nini? Tuna fire. Na mimi nimefurahi sana kuwaona Mheshimiwa Kazaro ambaye ni chairman wetu hapa nyumbani. Sijui ameenda wapi, lakini tangu nichaguliwe kama chair wa party ameniambia kila siku tukikutana, chair kuja Narok, chair kuja Narok, chair kuja Narok. Na mimi leo nashukuru Mungu kwa sababu amenileta hapa Narok tukutane na delegates. Na nataka niwaambie hii ni mwanzo tu. Hii ni mwanzo. Tumekubaliana na Senator Olekina ya kwamba vile mumezungumza, na hii ndio kwa sababu watu lazima wazungumze kwa familia. Amesema anataka mimi na yeye na officials wa chama tushikane, twende mashinani hapa Narok, twende mashinani kila kona, tukutane na delegates wetu ambao mumewaacha nyuma kutoka Emurua Dikirr mpaka Kilgoris, Narok South, Narok East, Narok North, Narok West, kila mahali tukue na hao mashinani. Hiyo mnakubaliana nayo? Na mimi niseme hivi kwa kina mama, vijana na walemavu ambao wanafanyia kazi chama, wakati wa nomination ikifika, watu wasiulize maneno ya masomo, watu wasilete sijui wo hii namna hii, sijui bwana yako ni nani, bibi yako ni nani. Hapana, kwa sababu wakati wa kutafuta kura sahii hakuna mtu amekuambia uweke certificate hapa, ama kuna mtu amekuomba certificate ya masomo. Kwa nini wakati wa kufanya nomination watu wanaanza kusema amesoma, anajua Kiswahili, anajua Kizungu? Watu waende kwa assembly, hata kama wanaenda kuongea Kimasai, waende waongee Kimasai huko ndani, ama namna gani? Si ndio hiyo watu wa chama? Hivyo ndio tutembee kwa ukweli ndani ya chama. Na miaka 20 ya chama cha ODM haiwezi kuadhimishwa bila Narok County na bila jamii ya Maa, kwa sababu ya vile wamepigania hii chama. Na baba amewaweka kwa roho yake ndani, ndani, ndani. Ndani kwa Kimasai ni nini? Amewaweka hatua, hatua, hatua pokina, hatua ndani zaidi. Hapo ndio mnakaa ndani ya roho ya baba. Na mimi sitaki mkufe moyo. Na mtu asiseme sasa tuko broad based ODM imekufa. Hapana. Kila chama inasimama kivyake ndani ya broad based. Na sisi tukiisha nguvu hakuna mtu atatuzungumzia. Hakuna. Sasa hii tuko relevant kwa sababu tuko na nguvu. Ukikuja Narok unapata chama, ukienda Kajiado unapata chama, ukienda Samburu unapata chama. Hiyo ndio kwa sababu mtu anaweza ambia baba kuja tuongee. Lakini chama ikiisha nguvu hapa mashinani, tusiwe na MCA, tusiwe na MP, tusiwe na Senate, tusiwe na governor, hakuna mtu atatuongelea. Na sisi tunasema tunataka tukue nominated. Nomination ni kwa sababu ya kiti. Na nyinyi mnajua saa hii tukipoteza kiti ambayo tulikuwa nayo hapa ya ODM, tunapoteza hawa pia. Wanaenda nyumbani. Ukipoteza MCA moja elected, unapoteza nominated wawili. Mnajua hivyo? Sasa lazima tukazane, tufanye bidii, tusipoteze kiti yeyote. Tumesikizana? ODM, Chungwa Nation, Chungwa Nation, Chungwa Nation. Sasa toa kofia tufanye hiyo Chungwa Nation. Baba angalie aone.
Chungwa Nation! Na hatuwezi onekana huko ndani ya tent kwa sababu sasa nataka kumleta deputy party leader. Tukuje hapa mbele tu. Tukuje hapa mbele tu tufanye hii Chungwa Nation. Kila mtu akuje mbele. Kila mtu akuje mbele. Kila mtu akuje mbele. Kila mtu akuje mbele. Kila mtu. Wacha mziki kidogo. Haya, Chungwa Nation! Chungwa Nation! Chungwa Nation! Narok oye! Narok ODM! Narok ODM! Baba wapi? Juu zaidi. Asanteni sana. Nimkaribishe Deputy Party Leader wetu ambaye ni Godfrey Osotsi. Weka hiyo mziki.
Haya. Muziki tena. Haya, DJ pole. Haya. ODM! ODM! Chungwa Nation. Asanti sana. Asanti sana Mheshimiwa Governor Gladys Wanga, chairperson wa chama. Mimi yangu ni mafupi. Ya kwanza, mimi nimeshukuru sana kwa ile maneno mmeongea. Mumefungua roho, si ndio? Na mumeongea mambo ya ndani kabisa. Na mimi naona hii chama ngome ya ODM ni hapa Narok. Lakini muko na mambo kidogo kidogo. Mimi nikirudi Nairobi tukiwa na chairperson na Mheshimiwa Junet na Ledama, tutaambia baba kwamba watu wa Narok wako na maneno wanataka kuongea na wewe. Na mimi najua hapo nitakuwa chanzo cha kuimarisha chama hapa Narok. Si ndivyo? Ya pili, tumesema tunaadhimisha miaka 20 ya chama. Na kwa nini tunaadhimisha? Kwa sababu chama cha ODM kimesimama na Mkenya. Mambo ya ugatuzi ODM ndiye ilileta. Mambo ya vyama vingi ODM. Mambo ya katiba mpya ODM. Mambo ya uhuru, uhuru wa mambo mengi hata ya mashamba ni chama cha ODM. Na hata juzi tumeleta amani wakati tuliambia Wakenya kwamba tuende broad base, si ndio? Kwa hivyo sisi tuna haki ya kusherekea mambo yetu ya miaka 20. Jambo la tatu, na hili mimi nataka kusema na uzito kabisa, kwamba hapa nimeambiwa iko MCAs ni wangapi? Wanne? Watatu wako hapa, mmoja tu peke yake. Na juzi tumekuwa kule Kisii, tuna wabunge, tuna MCAs wamechaguliwa kwa chama cha ODM, hawakukuja kwa mkutano. Tukakuwa kule Kakamega tukiwa na baba, wabunge, MCAs ambao wamechaguliwa kwa chama cha ODM hawakukuja kwa mkutano. Mimi kwa niaba ya baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu mimi ni deputy party leader, ninataka kutoa onyo kwamba yule mbunge yoyote, MCAs yoyote ambaye hatakuwa Mombasa, Bwana Junet Mohamed, Bwana Olekina, nyinyi ni mawhip, the whip hao watu. Hatutaki kuona kwamba watu wanakula mshahara ya ODM lakini wanafanyia chama mchezo. We must have discipline in the party. Si ndio? Sasa kama hapa tuko na viongozi wakuu wa chama wamekuja na MCAs hawako, hawajapeana hata pole. Lazima tukuwe na nidhamu ndani ya chama, na hiyo ndio tutajenga chama. Jambo la mwisho, ODM wa Masai, mimi nawaomba mshikilie hii chama, kwa sababu mnajua kwamba wale wapinzani wetu wa kitambo wanakuja tu wakati wa uchaguzi, alafu chama yao inakufa. 2002 tulikuwa na NAK, si ilikufa? Lakini ODM iko, si ndio? 2007 tukakuwa na PNU ile ya Kibaki, si ilikufa? Alafu 2013 tukakuwa na URP na TNS, ziko kweli? Alafu sasa 2017 tukakuwa na Jubilee.
Jubilee ikapasuka vipande viwili, pia nayo imekufa. Alafu 2022 tukakuwa na UDA. UDA bila ODM tumeishikilia, singekuwa imekufa. Kwa hiyo mtu asiwadanganye na chama ingine yoyote. Chama ambayo itakuwa miaka rudi miaka enda ni chama cha ODM. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Ngoja, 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 wacha wimbo kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja. Naomba tuombe na naomba kama unajua we ni delegate, keti pale. Sitaki kuona delegate yote anasimama. Haya, nataka leo viongozi, nataka kuomba, maana mimi ni mzee wa kanisa. Mliona tulikuwa kanisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakupa shukrani kwa wema wako uliotutendea. Asante kwa kumuona Gladys Wanga. Asante kwa kukutana naye. Asante kwa kukutana na Junet. Asante kwa kukutana na Ledama. Asante kwa kukutana na Osotsi. Uwalinde wote na safari yao, ili Mungu akipenda tukutane tena, tuendelee na chama chetu cha ODM. Mungu tusaidie tuweze kwenda ile safari yetu ya Mombasa na viongozi wetu. Kwa jina la Yesu Kristo nimekuomba. Gladys Wanga tunasema asante. Thank you, thank you, thank you, thank you. Wewe delegate, please let us be very disciplined. Wacheni viongozi wa